Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mzee wa kanisa chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon katika kanisa la PCCT Pentecostal Conquerors Church of Tanzania. Niombe uangalie mpaka mwisho. Angalia mpaka mwisho, naamini utapata kitu cha kujifunza. Angalia mpaka mwisho, angalia mpaka mwisho, utapata kitu cha kujifunza. Somo ambalo tunakwenda kujifunza leo, acha kuangalia tatizo lako, muangalie Mungu. Acha kuangalia tatizo lako, muangalie Mungu. Ni kweli wakati mwingine tunapitia kwenye changamoto nzito sana, changamoto ambazo zinakatisha tamaa, changamoto ambazo zinaleta majeraha katika mioyo yetu, na wakati mwingine changamoto ukiziangalia unaona hakuna mlango wa kutokea. Wakati ninafanya huduma ya vipindi hivi vya mtandaoni, niliwahi kufundisha somo fulani, mtu mmoja akacomment akasema, mimi dada yangu wa tumbo moja aliniulia mwanangu wa kwanza. You can imagine, unaweza ukaona kuna watu wanapitia mambo mengi, wanapitia changamoto nzito na wamekaa nayo, hawamuelezi mtu kwa sababu ni mambo ambayo yanawaumiza. Lakini ninachotaka kusema na wewe ni kwamba acha kuangalia tatizo lako, muangalie Mungu. Nina mambo machache ambayo natamani nikwambie. Jambo la kwanza ambalo natamani nikueleze, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu hatakuacha. If you are so faithful to God, God will not forsake you. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu hatakuacha. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu hatakuacha. Tuangalie Kumbukumbu la Torati 31 na ule mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 na mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati 31 na mstari wa 8, Biblia inasema, naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Nitarudia tena. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Unaona, kumbe ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Bwana atakutangulia, atakuwa pamoja nawe. Tena Biblia inasema hata kuacha, usiogope. God will be with you. Don't get scared. It doesn't matter which situation you are passing through. Haijalishi unapitia changamoto gani, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, if you are so faithful to God, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, ukiwa tu mwaminifu kwa Mungu, Mungu hatakuacha. Mungu sio mwanadamu ajipinge kwa maneno yake. Leo aongee hivi, kesho aongee hivi. Hapana, nikutie moyo, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu hatakuacha. Jambo la pili ambalo natamani nikueleze, Mungu atakuwa pamoja nawe kila uendako. Mungu atakuwa pamoja nawe kila uendako. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuwa pamoja nawe kila uendako. Yoshua 1 na mstari wa 9. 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 Hapa nataka kukuambia kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe kila uendako. Mungu atakuwa pamoja nawe kila uendako, kila uendako. Biblia inasema, je, si mimi niliyekuamuru? Kumbuka tunasoma Yoshua 1 na mstari wa 9.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kumbe Mungu wetu yuko pamoja nasi kila tuendako, ili mradi tu usitoke kwenye mstari wa kumpendeza Mungu, usiogope. Lakini jambo la tatu, Mungu hata kuacha uteketee. Mungu hata kuacha uteketee. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu hata kuacha uteketee, hata kuacha uteketee. Hapa ukisoma kitabu kile cha Isaya 43 na mstari wa pili, 43 na mstari wa pili, Biblia inasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mstari wa tatu, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako, nimekutoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mstari wa pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Unapokuwa umesimama na Mungu, Mungu anakuahidi kwamba hatakuacha. Hata kama ukipita katika miali ya moto haitakuunguza. Zaburi 23 na mstari ule wa 4. Biblia inasema, Zaburi 23 na mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Unapopita kati ya uvuli wa bonde la mauti, maana yake yani nusu kifo nusu kupona. Katika changamoto zako ambazo unaona kabisa hakuna upenyo, hakuna njia, hakuna namna, yani umefika mwisho, ni bonde la uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti. Umepita katikati ambapo unaona kabisa hauna hata raha ya kuishi. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji, vyanifariji. Biblia inasema mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kumbe wema na fadhili za Mungu zitakufuata. Simama kwenye mstari sahihi. Simama na Mungu, Mungu hatakuacha. Lakini jambo la nne ambalo natamani kukueleza ni kwamba usisikilize wanaokusema vibaya na kukatisha tamaa. Usisikilize wanaokusema vibaya, wanaokukatisha tamaa. Katika dunia hii hatuwezi kuwakosa watu wa namna hiyo. Wapo watu ambao wanakusema vibaya, wanakukatisha tamaa. Yaani wao hawaoni chema kwako, hawaoni jambo zuri kutoka kwako. Wenyewe ni kuzungumza mabaya, ni kukusema vibaya, ni kukukatisha tamaa, ni kuzungumza. Usiwasikilize, usisikilize wanaokusema vibaya na kukukatisha tamaa. Ezekieli 2 na mstari wa 6. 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 Biblia inasema, Ezekieli 2 na mstari wa 6. Ezekieli 2 na mstari wa 6. Biblia inasema, na wewe mwanadamu usiwaogope hao wala usiaogope maneno yao. Na wewe mwanadamu usiwaogope hao wala usiaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma I pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge, usiaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Kuna watu ambao unakaa nao lakini ni sawasawa na umekaa katikati ya nge, katikati ya miiba. Kuna watu wana maneno, yani wakiongea ni kama nge 1000 wamekung'ata. Maumivu, unasikia kuumia. Watu wana maneno na midomo ya ajabu. Ni sawasawa umelazwa katikati ya miiba, mbigili. Biblia inasema usiyaogope maneno yao, usiyaogope maneno yao. Ukisoma katika Nehemia ile sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8, kuna watu waliokuwa wanaitwa Tobia na Sanibalati. Hawa walipowaona watumishi wa Mungu wanajenga ukuta wa Yerusalemu, wakawadhihaki, wakasema ukuta gani huo? Hata mbweha akipanda anaudondosha. Kuna watu wamewekwa na shetani kwa ajili ya kuongea maneno ya ovyo. Usiwaangalie, mtazame Mungu ambaye amekuahidi kwamba hatakuacha. Mtazame Mungu. Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata ajute. Mungu si mwanadamu ajute. Aliyoyaahidi kwako atayatimiza. Kutoka 14:14 Biblia inasema Wamisri unaowaona leo hautawaona tena. Hautawaona tena. Mungu anaenda kuachilia upenyo katika maisha yako. Mungu anakwenda kuachilia upenyo katika maisha yako. Wale wa Misri ambao wamesimama kwa ajili ya kutaka kukurudisha Misri, hautawaona tena, kwa maana Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Mungu yuko tayari kutupigania. Usiogope. Acha kuangalia tatizo lako, muangalie Mungu. Acha kuangalia tatizo lako, muangalie Mungu. Jambo la tano, Mungu hana tabia kama binadamu. Mungu wetu hana tabia za binadamu. Mungu wetu si kigeugeu. Chochote anachokizungumza Mungu wetu anafanya. Binadamu anaweza akakwambia hiki leo, kesho akakwambia kitu kingine, kesho yake akakwambia kitu kingine. Au ni binadamu, au ni binadamu. Na wewe usiwaangalie binadamu. Binadamu wana mambo mengi sana sana sana. Hata Yesu hawakumkubali, na ndio Biblia inasema hakutenda dhambi yoyote. Hao hao ndio waliomsulubisha Yesu. Alikuwa anawalisha mikate, wanakula, wanashiba na vitambi, lakini hao hao ndio waliomsulubisha. Yesu aliwaponya watu wao, alifufua watu ndugu zao waliokuwa wamekufa, lakini hao hao ndio waliomsulubisha. Watu wana mambo mengi, lakini cha kutia moyo ni kwamba Mungu wetu sio mwanadamu. Ukisoma Hesabu 23 na mstari wa 19, Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo. Kwanza, ahadi za Mungu kwako ni hakika na amina. Chochote Mungu anachokiahidi kwenye maisha yako ni ukweli, sio muongo wala sio kigeugeu, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifakiliza, lazima alifanye. Kumbe Mungu anachokisema katika maisha yako lazima afanye. Usiogope, usikate tamaa. Ahadi za Mungu ni kweli na amina. Inawezekana ukawa unapitia kwenye changamoto, inawezekana ukawa unapitia kwenye janga, inawezekana ukawa unapitia kwenye hali nzito. Nikwambie tu, usiliangalie tatizo lako, muangalie Mungu. Mungu atakusaidia. Mimi ni Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Ubarikiwe sana. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Mungu akubariki. Amen.